Come with me.
Mila, how are you? How are you? Yes, very good, very good.
We'll begin with a spin, traveling in the world of my creation.
Hapa iko mtu kweli?
Yes.
Kijana, wewe kazi yako ni kulala tu.
Hey.
Kazi yako ni kulala tu.
Daddy.
Hii ni masaa gani unalala? Sasa angalia uko na miezi 3 bila kunilipa.
Za asubuhi.
Sasa sijui tutafanya namna gani.
Mimi mzee wangu sio kwamba sitaki kukulipa, lakini unajua katika changamoto za maisha za hapa na pale nilijaribu kutafuta kibarua, lakini kikawa pia hakieleweki.
Eh. Ehe. Ehe. Ndio.
Lakini kuna pesa ambayo naisubiria hivi leo hii nitahakikisha nakupa pesa yako.
Eh. Mm. Sasa hebu niambie kijana yangu, kazi yako ni kulala hapa, alafu mimi nakuja kukupishia mlango, alafu unatoka hapa unaniambia tunatafuta pesa zangu za miezi 3, utatoa namna gani kama kazi yako ni kulala tu? Hii ni masaa gani unalala?
Mimi kiukweli sio kwamba napenda kulala. Ukiona nalala kama hivi ujue hakuna kazi ya kwenda kufanya mzee wangu, lakini mimi nakuhakikishia leo hii kuna pesa ambayo naisikilizia, nitahakikisha nakuja hata kupunguza kiasi tu mzee wangu. Ni jioni.
Jioni. Ikifika jioni bila kuniletea pesa zangu za miezi 3, hii nyumba nitapigilia mlango, niweke kufuli, alafu niweke mabati na niwe hata hiyo kwa hiyo mabati nitaweka mpaka kufuli ingine.
Mzee, usifike huko mzee wangu. Unajua hali ya maisha ni ngumu sana. Alafu kijana kama mimi nianze kutangatanga tena huko nje inakuwa haifai. Naomba tu nivumilie. Mimi nitahakikisha leo hii chochote nitakachokipata nakifikisha hapo kwako mzee wangu.
Lakini vile nakuona kama kulala ni hivi unalala hivi, kama ni kulala hivi unalala, niko na uhakika jioni utakuwa mmeletea pesa.
Ikipita hiyo jioni sijakuletea na kuruhusu chochote kile mzee wangu, lakini usije ikafika kipindi unanipigilia mabati kwa sababu hali ni ngumu. Unajua mimi kijana wako, shughuli sasa hivi zimekuwa ngumu sana hapa mjini Nairobi.
Na hapo ndio natuma nikuvumilie mpaka unakuja miezi 3 ukiwa mtoto wangu, lakini ukilala namna hii, ai, mimi nitapigia mabati, sitazoea tena, sitazoea tena.
Sawa mzee wangu, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Nitapigia mabati na niweke hata kufuli ingine juu ndani ya hiyo ingine.
Nimekuelewa mzee wangu. Acha basi niende nikapambane.
Wenda kwa pambane.
Sawa sawa.
Asante.
Nimeshukuru sana.
Okay.
Nimeshukuru sana. Sawa.
Sawa.
Sawa, ubarikiwe.
And you'll be in a world of pure imagination. Take a look and you'll see into your imagination. We'll begin with a spin, traveling in the world of my creation. What we'll see will defy explanation.
What you gonna do? Oh no, This?
Mesha.
That's a weird solution. Hitting the dirt under the rug?
Naongeza na ile baridi kidogo ya kwa fridge. Na sasa kuona unakunywa maji baridi sana, sasa utashikwa na tonsils.
Mom dirt. Magic Carpet isn't starting.
Kia kwela mko busy una watch.
Their daughter went to the she didn't.
Unakuja unachota maji direct hapa, unakunywa.
And she danced so hard she lost a shoe.
Nisikupata unaenda kwa fridge tena. Hiyo kitu inafanya unakuwa na tonsils.
Gonga.
Sijui.
Ah. Anakuja.
Hodi. Hodi.
Ni nani?
Ah, Peshe, mambo?
Poa.
Mama ako kwa nyumba?
Eh.
Si unitie, nitie, nitie.
Sawa.
Peshi ni nani?
Sijui.
Hebu nikuje niangalie.
Acha nikufungulie mlango.
Ah.
Nilijua. Wewe si I think hata umenihitaji tu. Eh? Niambie ni kilichokuleta ni nini sasa?
Tunajua kama kawaida tu ni shida shida tu hizi za hapa na pale.
Shida zako zitawahi isha? Zitawahi isha? Hebu ingia kwanza.
Eh, unajua nayo nimezunguka zunguka sana. Nilijaribu kuenda mpaka kule pale ulipo.
Na bado hujaanza kuzunguka. Utazunguka.
Eh, bwana. Eh, umehamia hapa sasa hivi?
Utazunguka. Eh, hapa tu ndo nimehamia. Unaona kuna kaa kuzuri.
Na?
Rudishe kwanza jack.
Eh?
Nakuja. Najua wewe.
Na hapa kwako panakaa mambo mazuri sana bwana.
Inakaa mzuri.
Eh.
Inashinda ile tulikuwa nayo last, ndio?
Ah, kidogo naona kuna tata.
Mm.
Na
But si obvious lazima taa ikuwe tu. Ehe, niambie sasa.
eh.
Ehe. Niambie.
Ah.
Najua ukosi mashida. Wewe na shida. Ukosi shida. Niambie kilichokuleta sasa ni shida gani this time around?
Ah.
Mm.
Siwezi kukataa, sio shida zilizonileta kwa sababu kiufupi shida ninayo.
Mhm. Mm. Ehe, ehe.
Na shida yangu mimi ni zile zile tu za kila siku.
Mm. Mm.
Kuna mambo fulani ambayo yalikuwa yananisumbua, nikasema acha kwanza nijaribu kuja kwa upande wa pili kama naweza kusaidika.
Kama gani? Mambo gani? Najua wewe hata before uendelee.
Kiufupi
Wewe na shida. Yaani shida, shida, shida mtoto wetu wewe na shida. Jameni, unataka shida ndio ikuwe partner yako ama? Umeshindwa kuoa, umeshindwa kung'ang'ana ufanye bidii ni shida. Shida ndio unataka kuoa? Eh?
sasa unadhani haya maisha bila shida, maisha bila shida itawezekana?
Ah, ah. Unajua ukiamua kusema na mdomo wako kwamba shida shida itazidi kukufuata. Saa zingine kuwa positive. Eh? Usikuwe negative kila wakati unatamka shida shida. Na unajua ulimi ni mzito, ndugu yangu, ulimi ni mzito. Elewa tu hiyo. Endelea kutamka shida.
Okay.
Shida itakupata tu tena.
Yote tisa kumi ni ile kazi niliyokuwa nafanya imesambaratika na nimejaribu kutafuta kazi huku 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 na huku, sasa hivi imekuwa ngumu kiufupi.
Mm. Mm. Yaani Eric tena umeenda umeharibu tena kakitu kenye tulikutengenezea. Yaani ka biashara tumejaribu tumekuconnectia yako. Tena umeenda umeharibu. Eric ni kurogwa jameni.
Yaani
Hii ni mara ya ngapi?
sio kwamba kusema kwamba labda hiyo kazi nimeipoteza kwa kutaka mwenyewe, lakini
Yani kwa kutaka nani? Mimi ndio ni kutaka kwangu sasa.
mi niseme tu kama ni mauzauza, kwa sababu hiyo siku nimeamka asubuhi, nakumbuka vizuri, nimeamka asubuhi, mara tu nashangaa simu ya bosi inaita, oh, niletee pikipiki yangu sehemu fulani. Sababu zilikotokea mimi mwenyewe hata sielewi.
Ni kurogwa umerogwa ama nini Eric? Unataka nikusaidie aje? Nikusaidie aje jamani? Mtoto wetu nikusaidie aje? Eh? Hata mimi kama kujaribu nimejaribu. Ya kutosha, wewe ni mwanaume mkubwa sasa hivi unafaa kuwa unajisaidia, unafaa kuwa unafanya bidii, una hustle huko nje kujitafutia, kujisimamia. Hivi karibuni utakuwa unapata mke. Kwani mashida ndio zitakuwa mke wako? Utaleta msichana wa watu kuteseka, si ndio?
Ndio maana nikasema nijaribu kuja maeneo haya.
Mm.
Unajua sasa usifike huko, unajua tusifike huko.
Tena uombe rent. Tena.
Sawa, hata kama unajua siwezi kukataa, hata kama nikazunguka yote tisa kumi, ni lazima tu nitafika, naomba tena msaada kama naweza kusaidika.
Mm. Mm.
Ndio maana nikaja nimuulizie mzee wako. Unajua huyo ningekutana na yeye at least mambo yangekaa sawa, lakini nakujua wewe shangazi yangu unakuwa kidogo mambo yako yanakuwaga ni magumu magumu. Ndio maana hata nilijaribu kumuulizia mume wako kama nitaweza kukutana naye tuongee masuala ya kiume, hii swala liishe. Kiufupi, hata kama chochote kile utakachobarikiwa nacho, mimi at least hata yule mzee leo anitoke kwanza mdomoni, anitoke kooni, maana leo nimeamka asubuhi, nimeamka na yeye na ameamka na maneno mengi sana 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 mpaka Yaani mpaka
Na bado. Na bado wewe ni kurogwa, umerogwa ama ni nini? Unafaa deliverance wewe.
yaani tatizo hata
Nahitaji nikupeleke ufanyiwe deliverance.
tatizo hata sielewi, na hata pia bado vile vile kuna vitu vinaniandama mia moja kidogo, kuna ndoto zinaniandama za ajabu ajabu, yaani sielewi katika maisha yangu, yani ni nini kinanikumba.
I said it. I said it.
Kazi ndio kama hivyo, yani nikilala kwangu napaona pachungu, kuhama siwezi.
Nimesema tu, nilisema tu ni kurogwa, wewe umerogwa. Unahitaji maombi. Kwanza kulingana na historia ya ndoto. Ndoto. Uko na ndoto mbaya mbaya. You need deliverance. Hakuna haja nikupigie story mingi mingi mingi.
Yani hata mimi mwenyewe, yani hata mimi mwenyewe sielewi, kwa sababu wenyewe siku hizi nayo
You need deliverance. Wewe unahitaji maombi wewe. Unahitaji maombi. Fanya hivi. I think next week, sijui kama nitapata nafasi next week but one on Sunday. Make sure unafika hapa asubuhi. We need to go to church. Lazima tukupeleke kanisa. Mimi mwenyewe nikupeleke kwa pastor. Hii mambo wewe umeshindwa kwenda kanisani. Kwenda tu uombewe. Hutaki kwenda kanisani kuomba Mungu wako.
kanisani.
Wende uombewe kwanza. Unafaa uombewe ndio hata vitu zingine zipunguke kwa mwili yako na kwa maisha yako. Hmm? Kila siku utaomba hivi, niambie utaomba hivi mpaka lini? I need you here very early in the morning. I need to take you to my pastor, Eric. Nataka uende kwa pastor ukaombewe. At least hata ukawekewe wakifu tu, at least itakusaidia mahali.
Mimi tuseme tu nimekuelewa, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Kwa hilo
Haina shida, nitakupatia 1,500 na Eric next time please.
mimi nitashukuru sana, mimi nashukuru sana, mimi nitashukuru sana.
Work. Work. Sawa, nitakupatia wakati unaondoka.
Hata ukanitumia, unaweza unanitumia hata na M-Pesa, na M-Pesa pia.
Na naenda kutumia. Kama nataka nitumie saa hizi.
Sawa sawa. Ni sawa tu, ni sawa.
Pesha simu yangu iko wapi? Let me have my phone. Nipatie account details zako.
Come with me, and you'll be in a world of pure imagination. Take a look and you'll see into your
254 bana, usikii nimekutafuta mwili wangu, nimeingiingia stage, nimedunga kwako mtaani, sikupati, napatana na kikufuri kubwa sana. Rada.
Mi niseme tu ni changamoto ndo zinanisumbua, kwa sababu hata hapa yenyewe unavyoniona nimetoka kwa anko yangu, kuna changamoto fulani, yule landlord wangu ananisumbua sana. Kuna deni yake ambayo niko nayo, lakini ananiendesha resi sana. Na pia najua kuna mengine anayonisumbua wewe unayajua.
Naelewa mwili wangu.
Hizi ndoto ndoto za usiku mimi kwa upande wangu imekuwa shida sana.
Aya, hujaacha kuota 254.
Yaani matatizo yote niseme tu, yani mpaka nashindwa cha kuongea. Matatizo yote ni kama nilivyokuelezea.
Lakini
Issue, lakini issue moja ambayo naweza kusema yapasa hata kidogo unisaidie ndugu yangu. Hizi ndoto mimi zinanisumbua sana.
254 mimi nakusaidia hivi juu sasa hapa lazima tu tusaidiane tu roho safi. Na rada, kuna amori wangu daktari fulani wa kienyeji.
Yes. Kwa kienyeji.
Najua hii maneno si ati ni ya kwenda ukiambiaga kila mtu, lazima tu ucheze chini.
Ucheze chini.
Kuna daktari wangu wa kienyeji mimi naweza kupeleka, na ukifika hapo unapona immediately. Bora tu uje umejidunga yako ile kidogo, hata kama ni 5,000. Ukishamdunga hizo, kuweka mambo yako inakuwa laini.
Yeah. Mimi nitashukuru kwa sababu hata nilikotoka nimejaribu kuulizia ushauri lakini
Juu mimi najua hiyo situation yako, nimeielewa vizuri.
so kama utaweza kunisaidia mimi niko radhi, hata kama nikauze nguo zangu za ndani ili niweze kupata pesa tuende kwa huyo mtaalamu ni sawa, kwa sababu hizi ndoto ndo zinaletea mikosi na kuwa sipati kazi, mwezi mzima natafuta kazi, huwezi pata hata kazi ya kuchota maji kwa mtu. Hizi ni nuksi.
Unaona venye mimi unaniona, oh. Pia mimi kuna venye nilifanya, so hata nikikupeleka hapo ukishapigwa chanjo mambo yako inakuwa.
Yeah. So hiyo unavyoona tunaweza kufanya hilo jambo kwa lini? Maana sio jambo la kusubiri, kwa sababu kwa upande wangu linanisumbua.
Hata sasa hiyo na pesa ni hivyo ushapona.
Kwa kesho tunaweza kufanya hilo jambo.
Hata kesho iko rada fisa.
Asiacha basi tuone kesho kama anaweza kunani hilo swala ndugu yangu.
Nipitie kesho juu hata hakuna mahali nadunga, ukuje tufanye hiyo. Kama upone lazima upigwe chanjo.
Usijali.
Kijana Uko na bahati sana.
Naona kama ulitaka kutoka tena mzee wangu.
Nilikuwa nitaka kwenda juu iko nyumba zingine nilikuwa nataka kwenda kuangalia huko.
Yes. Okay.
Alafu nikilipisha, unajua ni wakati wa kulipisha. Sasa uko na bahati sana.
Okay, ni kama tulivyozungumza asubuhi mzee wangu. Nilikwambia kwamba kiasi chochote nitakachokipata nitakuletea mzee wangu. So ndo nimefika ili niweze hata kuwakilisha kile chochote ambacho nilichonacho hapa mfukoni.
Ndio.
Hicho ndo nilichobarikiwa mzee wangu. Kwa hiyo usione kama vile ni kidogo vipi, lakini mimi naahidi kupunguza na kupunguza hivyo hivyo polepole.
Unajua kijana yangu, kama ungekuwa ukifanya namna hiyo, hakungekuwa na vita. Hata vile tulikuja tukagombania kwa mlango, hatujagombana.
Kabisa.
Kama ungekuwa ukifanya tu namna hiyo namna hiyo, kungekuwa vizuri sana kijana yangu.
Naelewa.
Sikuwa na ubaya, hata sikuwa na chuki.
Nakuelewa.
Nakupenda sana.
Nakuelewa mzee wangu, unajua wewe una ubaya, una umbambamba. Ni vile tu unajua maisha haya watu wengi huwa yanatupeleka lesi sana.
Ndio.
Unakuta shughuli tunazidi kuzitafuta huku na huku ni ngumu kupatikana, lakini kama nilivyokuahidi nitakuletea kiasi cha pesa. Nitakuwa najitahidi kila wiki at least niwe napunguza punguza hivyo ili tuone kama deni inaweza kupungua. Nimeshukuru sana, shukuru sana mzee wangu.
Ndio.
Mungu akubariki.